Haleluya. Zekaria sura ya 3 aya ya kwanza na ya tatu. Zekaria sura ya 3 aya ya kwanza na ya tatu. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Mstari wa 3. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Amen. Moja ya sababu kwa nini shetani amekung'ang'ania, kwa nini mambo mabaya yamekaa kwako muda mrefu, kwa nini matatizo hayaondoki kwako, ni kwa sababu kuna nafasi ambayo umeifungua, ni kwa sababu kuna mlango ambao umeufungua, ni kwa sababu kuna dhambi ambayo inakaa kwako muda mrefu. Inawezekana unaijua, ila inawezekana huijui, lakini shetani ameitumia nafasi hiyo, ametumia mlango huo kama ufunguo wa kuingia kwako na kuweza kukaa kwako muda mrefu. Shetani na dhambi ni sawasawa na nzi na uchafu, ni sawasawa na nzi na sehemu na kwenye kinyesi. Sehemu ambako kuna kinyesi nzi hawakosi. Kwa hiyo sehemu ambako kuna dhambi shetani huwa hakosi. Hata uende kanisani, hata uwe hekaluni, hata uwe mchungaji, hata uwe ni padri, madamu una dhambi, madamu umeruhusu nafasi, kuna madhaifu ambayo umeyashikilia kwa muda mrefu, yatamfanya shetani akae kwako na hivyo kuhalalisha operesheni zake kwenye maisha yako. Nitafanyaje kutoka hapo au ufanyaje kutoka hapo? Jibu ni moja, mpe nafasi Roho Mtakatifu akukague. Mpe nafasi Roho Mtakatifu akuchunguza, kuambie. Yeye anajua mambo yote, hata yale ambayo wewe huyafahamu. Yeye anaweza kukuambia kwamba dada, kaka, madhaifu yako ni haya, blaza, shida yako iko hapa. Na ukishajua, akishakwambia Roho Mtakatifu, kwa sababu ni mwaminifu na ametuambia, tumeahidiwa kwamba atatuonesha mambo tusiyoyajua. Yeye ni msaidizi wako, atakuonesha mambo ambayo wewe huyafahamu. Ukishajua, tubu, jitakase kwa damu ya Yesu. Baada ya hapo mkemee shetani, ataondoka. Utashangaa jambo hilo limekuwa zuri, jambo hilo limeisha, na utashangaa tatizo hilo limekwisha kabisa na umekuwa katika hali yako ya kawaida. Tofauti na hivyo, utaendelea kung'ang'aniwa, utaendelea kumpa nafasi shetani, na maandiko yanasema kwamba Mungu mkono wake sio mfupi kiasi kwamba hawezi kukufikia wewe kuja kukuokoa. Ila shida ni moja, wewe umekuwa ni mwovu. Kwa hiyo matendo yako, dhambi yako imeutenga uso wake pamoja na yeye. Kwa hiyo hawezi kuja kwako. Mungu hakai sehemu chafu, wala hakai sehemu ambako kuna unajisi au kuna harufu yoyote ya dhambi. Haleluya, Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana.